Mimi ukiniuliza kati ya mimi na mke wangu, Mungu aepushie mbali, nani nataka, yani ikitokea ni kwamba nafasi kwamba wewe na mke wako chagueni nani afe kwanza, kwa sababu kifo sio kitu kinachoepukika, mimi nitachagua nife mimi, kwa sababu najua watoto wangu watakuwa kwenye mikono salama. Kwa hiyo whatever it is, yani chochote ninachofanya, naamini kwamba wife wangu anawaangalia watoto wake vizuri kabisa, na kwamba namna anavyoangalia kama nitaachiwa mimi patachimbika yani. Yani nitaweza, watoto wangu ni marafiki zangu, yani hivyo. Mimi nikienda nyumbani watoto wangu wananifuata nyuma hivi kila ninapoenda. Yani natamani uione hiyo picha. Mpaka mdogo amejifunza kutembea sasa hivi. Nikipiga honi, nikija kufunguliwa geti analetwa kwenye gari, naingia naye ndani. Na mpaka nikimweka chini popote na gym bag naenda kuloweka nguo, ananifuata bafuni, ananifuata wapi, naenda naye ananifuata nyuma hivi. Yule mwingine ndo kabisa atakuwa na vifaa vya udaktari, dadi nataka nikupime, ananipima eti kama yeye mtu ndo doctor na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni marafiki zangu, naweza kukaa nao. Lakini najua siwezi kuwapa malezi ambayo mama wao anawapa, na hiyo inanipa amani sana. Inanipa amani sana. Kuhusu ndoa ama
Yes, kuhusu ndoa.
kuhusu ndoa kwanza, mimi na msimamo mmoja, babangu mdogo mmoja bwana Sheikh Fela hawezi kumwambia mtu yeyote aoe. Lakini mtu akisema anaoa, anamuunga mkono 100%. Yaani hiyo kauli nimeibeba na naenda nayo moja kwa moja. Siwezi kumwambia mtu yote bwana wakati wako wa kuoa, unless kama namtania tu, wewe unazeeka, wewe oa sasa. Lakini siwezi kuwa serious nikamwambia mtu oa. Lakini mtu yote anayetaka kuoa, najua watu wengi ambao walipooa maisha yao yakawa mabaya. Najua watu wengi ambao walipooa maisha yao yakawa mazuri. Najua watu ambao walikuwa na maisha mazuri wakati hawajaoa wanaona maisha yao yameharibika baada ya kuoa, na najua watu ambao walikuwa na maisha mabaya kabla hawajaoa mambo yao yamenyoka wakati walipooa. Hakuna principle kwamba lipi ni lipi. Babu yangu anasema, Mzee Mwinjuma anasema mwanamke unayemuoa anaweza kuamua maisha yako yaliyobaki yanakuwa mazuri ama mabaya. Inategemea mnabebana vipi kwenye hiyo relationship yenu.